Je, mwanamke anaweza kumwacha talaka tatu kwa mara moja? Mwanamke unaweza ukamwacha kwa talaka tu ya kwanza, ya pili, tatu, hapo hapo aondoke zake.
Alhamdulillah, Sheikh Jaafar, hii kinyume ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kinyume na Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala au kitabu ya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sallam, naam.
Mwanamke Mungu amekupa talaka tatu, wewe unatoa mara moja, unamchezea dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Lakini je, inaswihi kwamba inakuwa ni talaka kweli?
Tatu ni tatu au tatu moja, ina khilaf baina ulama. Jumhur ulama, ulama wengi wanaona ni tatu tatu, na unategemea wao kauli ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu.
Aha.
Wakati Umar alikuwa Amir al-Mu'minin, kasema watu wanaume wanachezea talaka, wanatoa talaka tatu mara moja. Yeyote anatoa talaka tatu mara moja ni tatu. Lakini wakati Umar muda yake ufalme wake, yani au khalifa kiongozi wake, nusu ilikuwa tatu moja.
Ndio.
Wakati Abubakar tatu ilikuwa moja. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hadithi kabisa tatu ilikuwa moja. Lakini Umar kipindi ya ufalme, yani ukhalifa wake mwisho mwisho kabadilisha, sema watu wanachezea wanaume talaka tatu ni tatu.
Ukhalifa wake, naam.
Sasa jamhuri ulama wanafuata hivi, lakini mimi nakubali kauli ya Ahmad bin Hanbal na Sheikh Salim Taymiyyah na wengine ambayo wanasema tatu ni moja, wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi Abdullah bin Abbas Sahih Muslim, anasema talaka tatu katika zama ya Mtume ilikuwa moja. Na hii naona inafaa kwetu, manake wanaume wengine hawajui dini, wanatoa kwa jazba tatu badala kusambaratika nyumba, bora tuchukue na hadithi Mtume yuko wazi.
Ni kweli. Kusumbua watoto.
Umar hatumdharau kauli yake, tunamheshimu, lakini Umar yeye Amir al-Mu'minin anaweza kiongozi wa umma kufanya kitu fulani kwa ajili kumkomesha watu au kuadibisha watu fulani, tumba adabu au tumfundisha, lakini sio maana yake sheria moja kwa moja hii. Pamoja jumhuri nakubali kauli, lakini hadithi ya Mtume Ibn Abbas anasema katika zama ya Mtume ilikuwa tatu ni moja. Mimi naona hii ni kauli nzuri inshallah.